Kwa nini Malaika Jibril alikuwa akimleta ufunuo wa wahi?
Mwenyezi Mungu alikuwa anamtumia malaika wake Jibril kufikisha ujumbe wake.
Taja sura ya kwanza iliyoteremshwa kamili kwa wakati mmoja.
Sura Al-Fatiha.
Sura gani inaitwa Umm Qur'ani, sura mama?
Sura Al-Fatiha.
Sura gani inaitwa moyo wa Qur'ani tukufu?
Sura Al-Yasin.
Kuna tofauti gani baina ya Qur'an na vitabu vilivyoteremka kabla yake?
Qurani ilihifadhiwa na kubadilika toka kuteremshwa kwake mpaka sasa, lakini vitabu vingine havihifadhiwa na vimebadilika, na vitabu hivi sasa vimo katika lugha vilivyoteremshwa na Mungu.
Uhai wangu uwezo pia si wa kujitakia, bila kuiangazia shani yake Mola Rabbuwa. Ni baraka za Mola Manani kwa yule alomtaka, ni baraka za Mola Manani zashuka bila mipaka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina naitwa Fadhila Shaban. Tuna kambi kuu la malezi kutokea mkoa wa Simiyu, kijiji cha Budalabjiga. Mbele yangu na mwanafunzi ajitambulishe, kisha nimuulize maswali.
Kwa majina naitwa Mariam Thomas kutokea tawi la Budalabjiga.
Qur'an tukufu imeteremshwa juu ya nani?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa umi, yaani asiyejua kusoma na kuandika. Alikuwa anafanya nini akipata ufunuo wa Qur'an?
Alikuwa anamwita mfuasi wake yote anayeweza kusoma, anayeweza kuandika na kumwagiza amwandikie mbele yake na kumsomea.
Je, Mayahudi na Wakristo wanaamini Qur'an tukufu?
Hapana.
Je, vipo vitabu vingine vilivyoteremshwa na Mungu kabla ya Qur'an?
Naam, vipo vitabu vingine vilivyoteremshwa na Mungu kabla ya Qur'an kama Taurati, Injili na Zaburi.
Je, Taurati au Injili imehifadhiwa kama vilivyoteremka?
Hapana, bali wao watu waliviandika sawasawa na kumbukumbu zao za baadaye.
Je, inawezekana kupatikana faida katika kufuata vitabu hivi kama anavyopatikana faida kama kufuata Qur'ani?
Haipatikani faida katika kufuata vitabu hivi kama inavyopatikana faida katika kufuata Qur'an.
Kwa sababu gani haipatikani faida katika kufuata vitabu hivi?
Kwa sababu vitabu hivi vilikuja kwa wakati husika na Mungu alitaka sheria ya mwisho iliyokamilika, na hivyo akachagua Qur'an tukufu.
Kuna tofauti gani baina ya Qur'ani na vitabu vilivyoteremka kabla yake?
Qur'ani ilihifadhiwa na kubadilika toka kuteremshwa kwake mpaka sasa, lakini vitabu vingine havihifadhiwa na vimebadilika, na vitabu hivi sasa vimo katika lugha vilivyoteremshwa na Mungu.
Je, Waislamu wanaamini Taurati na Injili?
Naam, Waislamu wanaamini Taurati na Injili vinavyoendana na mafundisho ya Kiislamu.
Je, baada ya Qur'ani inawezekana kuteremsha kitabu kingine chenye sheria mpya?
La, haiwezekani kuteremsha kitabu kingine chenye sheria mpya baada ya Qur'an. Qur'an tukufu ni kitabu cha mwisho cha Allah.
Je, inawezekana kuja nabii na kitabu cha sheria mpya baada ya Qur'ani?
Haiwezekani kuja nabii na kitabu cha sheria mpya, lakini baada ya kitabu cha sheria mpya anaweza akaja nabii.
Katika zama hizi wapo wanaofahamu Qur'ani vizuri zaidi ni kina nani?
Zama hizo wanaofahamu Qur'an zaidi ni Saidina Ahmad Masih aliyeahidiwa na Jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya.
Qur'ani imeteremkaje?
Qur'an iliteremka kidogo kidogo, hivyo kuna wakati aya moja, mbili au tatu, na wakati mwingine sura kamili.
Ni nini maana ya neno Qur'ani?
Kitabu kisomwacho sana.
Idadi ya juzuu za Qur'ani ni ngapi?
30.
Idadi ya sura milango za Qur'ani ni ngapi?
118.
Idadi ya mafungo ya Qur'ani mangapi?
158.
Idadi ya aya za Qur'ani ni ngapi?
6348 tokea cha BC
Alama gani inatumika katika Qur'ani likikamilika fungu moja?
Alama ya aini.
Juu ya aini alama ya fungu kunakuwa na namba inayoashiria nini?
Ile namba ni idadi ya fungu katika sura husika.
Katika aya aini alama ya fungu kunakuwa na namba ina maana gani?
Ile namba ni idadi ya aya katika sura husika.
Chini ya aini alama ya fungu kunakuwa na namba ina maana gani?
Ile namba ni idadi ya mafungu katika sura husika.
Je, ni sura gani haikuanza na bismillah?
Sura ya Tauba.
Kwa nini sura ya Tauba haikuwa na bismillah?
Kwa sababu sura ya Tauba ni sehemu ya sura Anfal iliyo kabla yake.
Ni sura ipi bismillah imeandikwa mara mbili?
Sura Naam mwanzoni na katika aya 31.
Soma tafsiri ya Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq.
Soma kwa Mola wako aliyeumba.
Jina gani linatajwa sana katika Qur'an tukufu?
Jina la Allah.
Nani aliyekuwa akimletea ufunuo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Malaika wake Jibril.
Kwa nini Malaika Jibril alikuwa akimleta ufunuo wa wahi?
Mwenyezi Mungu alikuwa anamtumia malaika wake Jibril kufikisha ujumbe wake.
Taja sura ya kwanza iliyoteremshwa kamili kwa wakati mmoja.
Sura Al-Fatiha.
Sura gani inaitwa Umm Qur'ani? Sura mama.
Sura Al-Fatiha.
Sura gani inaitwa moyo wa Qur'an tukufu?
Sura Al-Yasin.
Uhai wangu uwezo pia si wa kujitakia, bila kuiangazia shani yake Mola Rabbuwa. Ni baraka za Mola Manani kwa yule alomtaka, ni baraka za Mola Manani zashuka bila mipaka, na kwake ndiyo salama ninapoiona. Hasbi Allah huwa ilaihi tawakkaltu, hata muone nitashindwa, hata muone nitafeli, na muwegama asoshindwa, na muwegama mwenye kheri, na kwake ndiyo salama ninapoiona. Hasbi Allah huwa ilaihi tawakkaltu, hasbi Allah huwa ilaihi tawakkaltu.